Nimetoa yangu hivi.
Okay.
Toa hata nje belt. Hivyo, hivyo, there you go.
Thank you.
Good boy. Wewe umeshampiga luku moja safi hapo.
Asante.
Very nice, very nice. Anyway, Mike Sonko, I want to talk about Mike Sonko. Okay? So first of all, today is a very beautiful morning, headed for Obinna Show Live. It's going to be a beautiful day. We hope and we plan so. And it's a holiday, so there's no traffic. The roads are empty, which is good. Watu wako nyumbani, so wata watch show, so it's nice. And I have an amazing lineup for you guys today. Okay, however, Mike Sonko today has made my morning. I've just watched the video with Kimani, and I'm so happy. So this is what I would say, okay? I've seen the progress of Eunice Omolo. Man, I'm so happy, man. Like, she's done a complete 360. I'm like, that is, yeah, that's amazing. Yeah, that's dope. Then the money, if you have money the way Mike Sonko has, the purpose of that money is actually what Mike Sonko is using it to do. Okay? If you know that you have money, probably northwards of Mike Sonko, or even southwards kidogo, and you're not using it for the greater good, wewe pambana bana. I'll not even talk to you. Yeah, you are a disgrace to humanity. Like, Mike Sonko has a humanity side. He might have his ups and downs and his downsides and everything. But yote tisa kumi, akona utu, akona roho ya kusaidia. Like, he just does some things and you're just like, man, that's what I want to do, man. That's how I want to live my life. Like, when you see other people getting better and you're helping other people, you feel very good. All right? Kimani Mbugua is going to be fine. Inshallah. But let's talk about that. So, Kimani! I've seen Kimani Mbugua anaulizwa, which toothpaste do you prefer? Akasema Sensodyne. Hey, hey. Kumbe also his teeth are sensitive. Umesha ujua hiyo video?
Nilikutumia.
Oh, wewe ndio umenitumia. Kimani ameulizwa, which toothpaste do you want? Akasema Sensodyne. God damn. What happened to Colgate? What happened to Aquafresh? Kuna gani ingine? Hizo. Kimani amepigwa mpaka mouthwash. Hey. Mwosho mmoja. I'm like, yo, hey, Kimani. Kimani naye pia, Kimani pia saa ingine wanatuchocha. Okay, so sometimes I look at some things that Kimani does and I'm like, this nigga knows exactly what he's doing. Sometimes I look at him, I'm like, wait a minute. Like, so when I was going to get Kimani, akiwa na baba yake, there's a way he behaves. Then when we show up, there's a way he behaves. Then akiona camera, there's a way he behaves. Kuna maka place Kimani anacheza na mtu, anafanya mtu hii. Kimani anafanya mtu hii. Huyo new adoptee wa Sonko. And I'm like, this nigga knows what he's doing. I'm like, Kimani, I see you. I see you, man. I see you very well. Kwanza place amekaa akaona Sonko, kwanza akakimbia anataka kuhug Sonko. Alafu Kimani anaongea na Eunice Omolo. Then Kimani remembers he had a date with Eunice Omolo. Ako zile nilikwambia ukuje kwangu. Hukukuja. Something must kill a man. Uliona hiyo part? Anaambia Eunice Omolo. Ati ilikuwa ukuje. Alafu hukukam. Eunice Omolo anamwambia, ningekuja aje na sijui penye umeishi na huku ni drop ya pili. Ati, you owe me a coffee date. Ah, wewe wacha niweke AC. I feel Kimani knows exactly what he's doing sometimes. Aki walai anatupima. There's sometimes Kimani anatupima roho safi. Maze, and then, Okay, Sonko unajua pia akapeleka Kimani hapo kwa hiyo boutique yake. Unajua Sonko ako na boutique yake hapo kwa nyumba. Sasa akaanza kukagua, anatafuta kamera, anatafuta kamera, hizo mabelt, mashati, manini, wanakoroga koroga koroga koroga. Alafu Kimani akaruhusu Sonko akuwe stylist wake. Never allow Sonko to be a stylist. Amevalisha Kimani nguo za iftar. Amepiga kanzu kubwa. Kimani hawezi sema hapana. Yeye ni tu vizuri. Oh my God. Hey. We, haki wala I'm sweating. Hey, haki hiyo video nimeona karibu ni dedi. Akiwa amenimaliza. We, Kimani ameenda ameoga. Amepewa towel la juu, towel ya kujipangusa. Amejifunika hapo. Amezuba hapa anaangaliana hivi. Na kuna maji kwa mwili. Brother, use the goddamn towel. Wipe.